Nataka fedha yangu, nataka pesa zangu. Wakati wa kilimo mimi umefika. Nataka kununua dawa, nataka kufanya vitu chungu mzima na familia yangu kubwa. Na hali ya spidi ya maisha unajua inavyokwenda. Sasa kipindi kirefu sana utakuja kufa na deni langu. Nimeisumbukia, nataka hela yangu. Nataka pesa yangu, nazungumza mbele ya binti yako.
Mzee Mnyasa, mimi niseme tu kwamba kwa sababu umevumilia kwa muda mrefu, mara ikifikia tu mpaka miaka mitatu minne umevumilia, hautashindwa kuvumilia kwa muda miezi miwili au mitatu. Namaanisha nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, kama nitachoma mkaa, kama nitalima mabamia, kuhakikisha kwamba nini, nalipa deni lako, kwa sababu siku zote wahenga wanasemaje, dawa deni ni kulipa. Naomba univumilie, na ahidi mbele ya mwanangu hapa shahidi.
Baba, mimi nilikuwa naomba tu tuvumilie kama jinsi ulivyotuvumilia hizo siku za nyuma. Utupe muda kidogo, mimi nitamsisitizia baba, tutakulipa hizo pesa zako. Nakuomba sana babangu.
Kwa kuwa umeniambia wewe, basi mimi nimekubali ombi lako na kukuvumilia. Najua ile deni utalisimamia wewe na nitalipwa kwa wakati. Hili kwangu halina shaka. Popa.
Naam.
Kwanza mshukuru sana Mwenyezi Mungu wako. Mungu amekupatia mtoto mwema, mtoto mzuri, mtoto mwenye heshima na mwenye ukarimu na unyenyekevu. Amenipokea vizuri sana. Amenipikia chakula kitamu. Yaani mimi nimejilamba, nimejilamba. Najua kupika kuna ladha ya mkono wa mwanamke. Kuna wanawake wengine wakikupikia chakula mitipwi tu. Lakini mtoto kaninyoshea mchele umesimama kama arifu. Mboga ile sijaiona, sikujua kama niko kijijini huko. Hakika umepata mtoto. Sasa mimi kama Mnyasa ni ndugu wa familia, huyu mtoto anataka awe anakuja nyumbani mapana na marefu, usiku na mchana, ikiwezekana akae na mimi na binti yangu pale. Si wewe unamjua, umemlea mwenyewe. Naomba kwanza hilo ulikubalie, usilitie shaka.
Asante, nishukuru kwa hilo. Ila tu niseme kwamba sifa hizi zote unazozitoa anayestahili mimi dada yangu, kwa sababu huyu mamake alipofariki akiwa na umri wa miaka 3 kalelewa na shangazi yake Tabora. Hivi ndio ilivyo.
Nasema hivi, kwa Tabora mimi sina shaka kwa mapishi, kwa malezi, kwa adabu, kwa sababu kama maeneo ya Cheubii pale, Kaliua, Mitaa Salmini, ukienda Ilula Ngulu, Usoke, Tabora, unaona Wamarekani wale weusi wanaitwa Wanyamwezi kwa sababu ya ladha za Tabora. Na dada yako bwana, mpe pongezi kubwa sana.
Wewe tena. Ah bwana, nashukuru kwa hiyo.
Kweli shoga yangu. Sasa mimi kesho asubuhi saa 10 mimi babu nitakuwa sipo.
Ndio.
Wataikuta nyumba hii imefungwa. Hawakuti mtu, na hata yale machimbo yangu nilikoyaweka ninayachomoa kabisa. Mabomu yangu ninaondoka nayo. Mwenyekiti jamani ananiandaa. Basi shoga yangu usione. Kwa salamu hizo aka mimi sina tabaya na wewe.
Ah, bwana wewe.
Naingia ndani kukupa chombo.
Wewe. We, mzigo wa jana huu.
Mzigo umeingia jana. Jana.
Kitu kimeshuka jana. Ah. Chombo. Hiki chombo.
Hujui kitu.
Na usiojua hapaswi kujua.
Kunywa shoga.
Chombo. Sasa hapa kwa hiki chombo jinsi nilivyokionja, mimi na ndugu yangu ndo biashara yake. Sasa ninataka nikuletea wewe, anachukua ya jumla hiyo. Chombo kama hiki namleta.
Shoga yangu, unanitakia mema jamani. Wazungu wanasema hivi, eti nataka kusurvive.
Ehe, hivyo hivyo. Ajenti dada. Wow.
Hujui kitu.
Na asiyejua wala hajui.
Shoga yangu, kwanza nashukuru.
Ndio.
Kwanza umekuja kunipa habari hiyo.
Ndio.
Lakini la pili, unaenda sasa kwenda kunipanulia wigo wa biashara.
Ndio, ni kweli.
Wacha wanibanie huku, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ananifungua kule.
Ehe, anafungua kwingine.
Asante shoga yangu.
Haya.
Piga chombo nikuongeze.
Haya, mpenzi wangu. Unaniongeza?
Haya. Kwa salamu hizo ulizoleta utoke na kikombe kimoja, sio kweli.
Karibu mzee Mnyasa. Karibu baba. Habari za huko?
Habari za huko salama kama sio salama, maana hapa nilipo nimechoka, magoti yote mpaka nyayo zinatoka jasho. Nilichokutana nacho huko sicho nilichokitegemea, nilichokifuata huko sicho nilichokipata. Hapa nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Na mimi nashangaa umerudi bila mzigo wowote. Niambie kuna nini?
Bwana Popa nimemkuta hali yake mbaya mbaya mbaya, anaumwa. Nimeshindwa kabisa kumwambia swala lolote la pesa wala kutaja mbolea.
Mume wangu, hapo ni kweli utamueleza nini sasa mtu anaumwa kama huyu? Sasa mimi ninachokuomba baba, yule ni ndugu yetu, hatujakosana naye. Tunaelewana wote. Mimi naomba basi twende tukamuone.
Wewe hujui kuna mpango mkakati yeye wa kupelekwa kijiji kingine cha mbali kabisa kufata matibabu. Uwezi ukamuona.
Lakini mume wangu, basi wewe ungemsindikiza, wewe ungeniambia tu. Yule mtu hana mke. Haya, mimi naona sasa heri tumwache tu kama yalivyo. Tutatumia mbolea yetu ile ile iliyokuwepo kidogo. Kama atakuwa amepona nini basi tutaipata hiyo nyingine.
Sasa hilo ndo wazo la msingi. Huo ndo ubinadamu. Sawa, mimi niko ndani kwanza.
Mwanangu,
Abe baba.
kuna jambo nataka nilizungumze na si jingine. Kikweli watu wanasema kwamba familia bora ni ile ambayo inakaa ikafanya mazungumzo kwa pamoja kuhusu maisha. Na nimelizungumza hili kwa kile ambacho nakusudia leo nikizungumze kwako. Najua changamoto nyingi sana zimenikabili mimi katika swala zima la maisha yangu. Lakini kiukweli shukrani kubwa ni kwako. Wewe ndio uliniokoa. Sio mashala. Tena umeniokoa kiasi kikubwa, na napaswa nikupe shukurani tena za dhati kabisa. Na bila kusahau kwamba wewe ulikuwa unakaa kwa shangazi zako wapi kote mpaka kufikia hatua kuja kukaa na mimi hapa ni mpango wa Mungu. Ndio ulipekea mambo haya yote haya. Hakuna kingine. Leo mimi sipati tabu hapa nani wa kunipikia. Sipati tabu hapa nani wa kunifulia. Sipati tabu hapa yale maji ya kuoga. Ningekuwa mgeni wa nani mimi mwanangu? Mpaka kwa wewe nani mzee Mnyasa yule. Nadhani wewe ndio ulikwenda kuniombea mimi msamaha kutokana na swala kwa nikabili. Ningekufa mimi. Kwa nini mimi nazungumzia sana swala la mzee Mnyasa? Hali ambayo ilikuwa imefikia kwangu mimi, ningepoteza maisha. Lakini umenipambania mwanangu. Tena umenisaidia kiasi kikubwa sana kuweza kumuomba yule mzee mpaka kukubaliana na mimi. Unaona? Asamee kile ambacho mimi kilikuwa kinanikabili dhidi yake yeye. Nashukuru sana. Tena zaidi ya sana mwanangu.
Baba, mimi mwenyewe namshukuru Mungu na ninakushukuru wewe kwa kuwa baba yangu. Kuhusu mambo sio ya kukufulia, sijui ni nini, yote ni wajibu wangu mimi kama binti yako. Lakini baba, kwa sababu mwenyewe umesema kwamba familia bora ni ile ambao wanakaa chini na kuzungumzia kuhusu maisha, basi nadhani hata kwenye kushauriana pia. Kuna tabia baba mimi siipendi kiukweli kutoka kwako. Hii tabia yako ya ulevi. Yaani baba unalewa inafikia hatua mpaka unabebwa. Yaani kiukweli baba, hii tabia inanidhalilisha hadi mimi binti yako. Yaani nakuwa naona aibu. Hata kwenda kuongea na wenzangu huko naona aibu kwa sababu yani kote wanakuzungumzia wewe. Nashindwa yani na ninakosa amani kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba baba yangu, kama inawezekana, ungeacha hiyo tabia tafadhali.
Mwanangu, nikushukuru sana kwa kulifikiria hilo. Ila nataka nitoe ahadi moja tu kwako. Kutoka moyoni mwangu kabisa, kwa dhati kabisa. Kuanzia leo hivi ninavyozungumza, sitaki kuisikia hata harufu ya pombe. Kabisa.
Kweli baba?
Kwani mwanangu, nataka nikuulize kitu kimoja. Kwani pombe kitu gani? Hivi nilizoea kunyonya ziwa la bibi yako na nimeweza kuliacha. Itakuja kwa pombe nimekuta ukubwani bwana. Mimi naacha. Naacha kabisa. Mimi naacha mwanangu.
Baba, unaongea kweli au tu ndo unanifurahisha?
Moyoni, kutoka moyoni, na Mungu ndio shahidi wangu.
Haya bwana, tutaona. Tupo.
Nashukuru sana.
Baba, mbona hujajiandaa wakati tulisema tunaenda kwa Mzee Mnyasa na nyumbani?
Ni kweli mwanangu unachokisema, ila sasa toka nimeamka asubuhi leo hali yangu haiko sawa, hasa kikubwa miguu. Miguu yote inaniuma. Nikisema nianze safari sasa hivi mpaka kwa mzee Mnyasa, navyoelewa mimi mpaka tukifika kule mtanizika wanangu. Sasa cha msingi tu mimi niseme tu mwanangu, usio na wasiwasi. Wewe jiandae, nenda, mimi nitakupa maelekezo, utafika. Sio sehemu ya kupotea kwa sababu mzee Mnyasa mtu mmoja maarufu sana. Sio, umenielewa?
Yaani baba, sasa hivi tunaongelea masuala ya kuelekezana, wakati ulisema tunaenda wote. Yaani sasa hivi tena unaniambia tena niende peke yangu tuanze kuelekezana sehemu ambayo sijui.
Kwa hiyo mwanangu, wewe usio na wasiwasi. Tusiwe na ahadi mbili mbili. Kitendo cha mimi na wewe kulipanga hili tayari Mwenyezi Mungu ashaiandika yeye moja ahadi. Na yeye ndio mwenye ukamilifu kuliko sisi. Wewe nenda. Mzee Mnyasa wala hana ugeni na wewe. Sijui umenielewa? Anakutambua. Atakupokea kama kijana wake. Nikutakia kila la heri. Hapa ya maradhi ya miguu sasa hivi kwa sisi wazee, kila anakopita mzee yote malalamiko yake miguu tu. Yaani haya matatizo sasa sijui kwa sababu gani sijui. Miguu inanichanga utafikiri sio ya kwangu. Shakuwa mtihani. Unaweza ukasema basi uzee usingekuwepo.
Safi, habari.
Kaka.
Bila samahani.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Nilikuwa naulizia nyumbani kwa mzee Mnyasa.
Ah, I say, huyo mzee anafahamika sana. Bila shaka utakuwa umefika. Ila hii njia unayoelekea sio, inabidi ushuke na njia hii moja kwa moja. Unashuka hivi, unaingia kulia, unaenda kukutana na nyumba yake nyeupe.
Ah.
Ndio.
Kwa hiyo hapo katikati hamna nyumba nyingine zaidi ya nyumba hiyo?
Hamna nyumba nyingine yoyote. Na maana unashuka moja kwa moja, unaingia kulia, hapo unaenda kukuta nyumba nyeupe. Bila shaka hapo utakuwa umefika.
Ah, asante kakangu.
Haya, sawa sawa.
Kwa heri eh.
Haya.
Na kisifu kijungu kile kinachopikiwa. Kijungu iko kijungu kitakorogwa, kitafunikwa, kitapakuliwa. Kijungu iko kijungu kitakorogwa, kitafunikwa.
Odi. Shikamoo.
Asante. Karibu. Haya. Mbona umekuja peke yako?
Baba anasumbuliwa na miguu, kwa hiyo amepumzika nyumbani.
Eh? Pole sana. Umefika. Tena imekuwa vizuri kuja peke yako. Mambo zaidi. Mzima wewe. Yaani umoyo wangu nimekuona tu unaenda mbio. Kama moyo kananipiga ti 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 ti. Ukupata tabu kuuliza hapa kufika.
Hapana, kabla sijatoka nyumbani baba alinielekeza. Na bahati nzuri njiani nikakutana na watu wakanielekeza mpaka hapa.
Wamekuelekeza Alwata ni Mnyasa. Karibu sana.
Asante.
Huu ndo mji wangu mimi, na haya mapoli yote, mashamba yote uliopishana nayo huko njiani unayotazama ni mali yangu mimi. Niko vizuri kidogo. Haya, wewe vipi? Toka lini saizi ukarudi?
Nimesahau majembe, ndio nimekuja kufuata.
Wewe ulimuona mtu anaenda vitani bila silaha?
Tulijua kule shamba yapo, alafu wala hamna, ndio maana mama akanituma je kufuata huko.
Habiba, huyu ni binti yangu wa kwanza, anaitwa Kidawa.
Sasa hizi?
Salama mambo.
Safi.
Kidawa, huyu mtoto wa mzee Popa anaitwa Habiba.
Oh. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Kumbe mzee Popa ana binti mkubwa hivi.
Sasa asiwe na binti mkubwa, yeye mwenyewe mkubwa. Au kwa kuwa alikuwa nani mtumishi wetu hapa?
Ah, karibu baadaye.
Ngoja kwanza. Mmejiandaa kupika nini leo?
Tupikeni zaidi ya ugali na dagaa.
Iko kitu sitaki kusikia kabisa. Swala la ugali. Yaani mgeni amekuja mumpikie ugali.
Sababu. Sio chakula kiko ndani kila siku ndio chakula chetu ugali na dagaa. Au kuna chakula gani tunachokulaga sasa?
Hivi mgeni kama yule kweli tumpikie ugali? Ugali chakula gani? Eh? Wewe ushauona ugali msikitini wewe? Eh? Kanisani ushauona ugali? Ilo alage basi labda lifuatane na wali ndio litapata lift. Sasa nisikilize mimi. Nenda kwa bwana Charles Manyama. Mwambie baba anasema nikatie nyama steki safi, ile nyama ya shini kilo 1 na kidali kile mbavu nusu kilo na kidogo ya kuongeza ongeza na machichila.
Mimi nitapokwenda kule mgahawani baadaye baadaye kupiga soga langu, nitampatia pesa zake.
Basi sawa, mimi nitaenda baba.
Unataka upike pilau bubu lililonyoka. Nataka mgeni leo ajilambe. Ajilambe ajue kwa mzee Mnyasa panaliwa. Usimwone mzee Mnyasa shavu dodo. Katononeka, kumbe kula inapendwa hapa.
Ah, nitaenda basi, ngoja niingie ndani.
Tena sasa hivi sije ikaisha wachoma mishikaki.
Naenda naingia ndani tunakunywa hata vimaji huko ndani niende. Basi unajua nimetoka shamba.
Baadaye.